Nakukaribisha mpendwa mtazamaji wa Global TV katika uchambuzi. Jina langu naitwa Aziz Hashim. Kama kawaida studio niko na mchambuzi wetu na mwandishi mwandamizi Elvan Stambuli. Na karibu sana studio Stambuli.
Asante.
Mada tutakayojadili leo ni kuhusu kauli au tamko la Rais mstaafu Benjamin William Mkapa la kutaka kuwepo na majadiliano kuhusu kiwango cha elimu Tanzania. Stambuli, Mzee Mkapa akiwa Dodoma amesema kwamba kuna haja ya kuwa na mdahalo wa wazi ambao utawahusisha wanafunzi na wadau wengine wengi wa elimu kujaribu kuangalia kwa nini kiwango cha elimu kinaporomoka, akitumia reference, akitumia rejea ya matokeo ya kidato cha nne ambayo yanaonyesha shule nyingi za serikali zilifanya vibaya. Unafikiri katika mdahalo huo kuna nini kipi ambacho kitajadiliwa ambacho hatukijui mpaka sasa?
Kwanza nijibu tu moja kwa moja kwamba hakuna kipya kitakachojadiliwa kwenye mdahalo huo kwa sababu inajulikana wazi kabisa kwamba walimu wetu katika nchi hii kipindi hiki miaka hii kadhaa zaidi ya 20 wamekatishwa tamaa na kazi yao. Mimi nakumbuka kabisa wakati ule sisi tunasoma ile miaka ya 80 kule tunasoma Umbwe Moshi. Walimu walikuwa wanatufundisha usiku ili prep usiku saa 2 mpaka saa 4 za usiku bure. Hakuna cha kusema kwamba sijui wapigieni simu wazazi wenu walete hela ya tuition au nini. Walikuwa wanatufundisha walimu na matokeo yake yalikuwa mazuri, kwa sababu mimi naweza nikasema kwamba enzi zile ile shule sasa hivi ninavyoona results sasa hivi kwenye shule ile ya Umbwe inanisikitisha sana, kwa sababu wakati ule wanafunzi kupata kwenye combination AAA nilikuwa ni jambo la kawaida. Unakuta darasa zima, kwa mfano darasa letu sisi ni mtu mmoja tu ndio akwenda form 5. Sasa wewe hebu fikiria hata wanaopanga au wanaochagua wanafunzi, mtu kapata combination yako AAA, huwezi kumwacha. Na lakini tatizo kubwa lililopo sasa hivi ni kwamba walimu hawapewi motisha. Walimu wanaidai serikali. Hilo ni jambo la wazi, wala sio kwamba la kujadiliana. Ni jambo la wazi kwamba zamani walimu walikuwa wanakopeshwa mabati na kadhalika, lakini siku hizi serikali inawakopa walimu. Yaani mwalimu anahamishwa, anaambiwa utudai sisi serikali. Au mwalimu amepanda grade, anaambiwa wewe tudai, weka malimbikizo, andika, sijui andika kwenye kumbukumbu. Sasa matokeo yake kwa kusema kweli elimu inadorora, na ndio maana shule za private nyingi unakuta walimu wanawatoa nje ya nchi. Walimu wanatoka Kenya, zipo shule nyingi tu hapa, wanatoka Kenya, wanatoka Uganda, wanakuja kutufundishia watoto wetu hapa. Ni kwa sababu walimu wetu hapa wengi wamekata tamaa na wengi hawafundishi darasani, badala yake wanafundisha tuition za wizi wizi, kwa sababu serikali imepiga marufuku hiyo tuition yenyewe. Kwa hiyo mwalimu anajificha au anaweka mtu fulani kwa mgongo wake ndo anaenda kufundisha pale tuition. Sasa hilo moja kwa moja ni kwamba elimu lazima idorore, na sijui mzee Mkapa hilo halioni, sijui.
Katika utawala wa awamu ya tatu ambayo Mzee Mkapa alikuwa ndiye rais, kulipata kutokea waziri wa elimu kipindi hicho anaitwa Joseph Mungai, ni marehemu, Mungu amlaze mahali pema peponi. Lakini miongoni mwa mambo ambayo yaliwashangaza wengi ni kwamba katika kipindi ambacho Mungai alikuwa ni waziri wa elimu alifanya mabadiliko makubwa na ya kushangaza katika mtaala wa elimu, ikiwa ni pamoja na kuunganisha masomo kama physics na chemistry kuwa somo moja, fizikia na kemia kuwa somo moja, akiliita physics with chemistry. Lakini pia alifuta masomo kama somo la kilimo agriculture, akafuta pia michezo, akabadilisha sana mtaala ambapo ama kwa hakika ulivuruga elimu ya Tanzania. Leo Mheshimiwa Amini Mzee Mkapa anapotaka mjadala ufanyike, anataka kuturudisha kule tulikotoka.
Kwanza siamini kabisa kwamba mzee Mungai alikuwa anafanya maamuzi yale bila baraza la mawaziri kujua habari hiyo, kwa sababu ni mambo nyeti sana au mambo ambayo ni mazito sana kuunganisha mbalimbali, physics na chemistry unaunganisha, hakuna agriculture, futa michezo. Ni kitu ambacho naamini kabisa kwamba kilifanyika ndani ya baraza la mawaziri na Mheshimiwa Mkapa. Lakini kama alikufanyika basi ndani ya baraza la mawaziri, basi mzee huyu alikuwa na uwezo, rais bwana alikuwa na uwezo wa kumwambia Mungai kwamba hiyo no, hatuwezi kuruhusu. Lakini licha ya hiyo, mitaala au vitabu vya kiada vingi vikao vimebadilishwa. Mimi nimeshangaa sana, watoto wangu wanasoma, unakuta mtoto huyu anayesoma shule A anafundishwa na kitabu cha geography kingine kabisa, mwandishi mwingine, kampuni nyingine. Mtoto mwingine anasoma darasa lile lile, darasa shule B huku, unakuta huku unaambiwa uchague kitabu cha kampuni fulani. Sasa Na tayari wabunge kama James Mbati alishawahi kusema kwamba hivi vitabu vinakuwa na kasoro nyingi sana za kitaaluma mle ndani, na uchunguzi ulifanyika ikabainika kwamba ni kweli kulikuwa na matatizo ya elimu. Sasa hayo mambo kama vitabu vyenyewe vina matatizo, walimu wenyewe wana matatizo, Mkapa mwenyewe anajua kabisa kwamba haya matatizo yapo katika nchi hii. Sasa hata huo mdahalo utakuwa wa faida gani?
Tatizo lipo, lilikuwepo, lipo na litaendelea kuwepo. Lakini sasa unafikiri tukiachana na haya mambo ya kuitisha mdahalo, kuzungumzia vitu ambavyo tayari vinafahamika, unafikiri nini kifanyike ili kuweza kuinua elimu ya Tanzania hususan katika shule za serikali?
Kwanza ile dhana ya kwamba elimu ni wito itolewe. Kitu cha kwanza, walimu walipwe stahiki zao, wale wanaodai walipwe stahiki zao. Lakini pia mimi nilikuwa ningeambiwa nipendekeze, ningesema kwamba kuna baadhi ya mashirika ambayo wanalipwa vizuri sana na serikali, na watu wanasema kwamba kwa sababu ya unyeti wa mashirika yale. Sasa unyeti ule tuondoe, kwamba sasa walimu nao sasa tuwaweke kundi lile lile la yale mashirika yanayosema ni mashirika nyeti, wanalipwa vizuri wafanyakazi wao, wakurugenzi wao. Walimu nao waingizwe kwenye kundi lile walipwe vizuri, kwa sababu yule anaofanya kazi kwenye shirika nyeti yule asingekuwa pale kwa sababu huyu mwalimu huku. Lazima sasa mwalimu ndio chimbuko la daktari, engineer, sijui technician gani, mwendesha rubani wa ndege na kadhalika, na mwalimu. Sasa kwa nini mwalimu asiwe nyeti? Na badala yake mwalimu unamkopa, unamkopa, unamkopa mpaka inakuwa sasa tutaandamana siku fulani, tutaandamana siku fulani. Sasa walimu wanafikiria maandamano, maandamano, maandamano. Na serikali inajua kwamba walimu wanadai haki zao tofauti tofauti. Kwa hiyo wito wangu mimi, badala ya kufanya huo mdahalo, Mzee Mkapa ningeambiwa kwamba nimshauri, ningemshauri kwamba akutane na viongozi wa serikali, wahakikishe kwanza madeni ya walimu hamna, alafu vile vile walimu wawekwe kwenye kundi moja na wale kule mashirika ya juu yale ambayo wanasema ni nyeti.
Asante sana Stambuli kwa uchambuzi mzuri. Na mpendwa mtazamaji, mpaka hapo hatuna la ziada katika uchambuzi, na kurejesha studio namba 1 kwake Felista Msae kuweza kuhitimisha Global Habari. Mpaka wakati mwingine, jina langu naitwa Aziz Hashim. Bye bye.